Kwa kasi na kukuza mauzo ndani na nje ya nchi. Tutaendelea kuhakikisha tunamaliza au kuondoa kabisa vikwazo vyote visivyo vya kikodi, yani non-tariff barriers, kuhakikisha usalama wa mitaji pamoja na uhakika wa kutengeneza faida kwa wawekezaji wanaowekeza Tanzania. Na kwa wafanyabiashara wa Uganda, niwaambie kwamba hivi karibuni tutafungua ofisi ndogo ya mamlaka ya bandari mjini Kampala ili kusogeza huduma hizi karibu na nyinyi. Waswahili wanasema mteja ni mfalme, kwa nasi tunasogea kwa mfalme wetu Uganda. Lakini ndani ya ofisi hiyo tutaweka afisa kutoka kituo cha uwekezaji ambao kwa wale wawekezaji watakaopenda kuja Tanzania wapate taarifa wakiwa pale. Mheshimiwa Rais, naomba sasa nitumie fursa hii tena kuwashukuru waandaaji wa kongamano hili pamoja na washiriki. Ni matumaini yetu kwamba kupitia kongamano hili litachochea zaidi uwekezaji na biashara kati ya nchi zetu mbili. Hivyo naomba kuhamasisha wawekezaji kutoka Uganda kuja Tanzania na Watanzania waende Uganda, kwa sababu tumesema hapa kwamba mipaka iliyopo iliwekwa na wale watu kwa madhumuni ya utawala, lakini sisi tunaweka mipaka mipya ya mabomba, ya gesi, ya mafuta, ya umeme, ya hayo, ya viwanda. Hiyo ndio mipaka yetu sasa. Kwa hiyo wafanya biashara mwe huru kwenda huko na kwenda huko. Mmoja wenu alisema hapa kwamba makongamano kama haya yaendelee, na ni kweli yaendelee, kwa sababu kule nyuma mlikuwa mnavutana, watu wa serikali huku serikali kule, wafanya biashara na wafanya biashara, badili ya kukaa na kuangalia vikwazo ni vipi na vipi tutaondosha, mlikuwa mna stick to vikwazo na kuvutana, kuwekeana kauzibe, asije na nyie msiende. Hiyo haisaidii upande wa Uganda wala Tanzania. La maana ni kuondoa vikwazo na wote tukasonga mbele. Kwa hiyo niwaombe mkutane tena mara nyingi, na jana nimewataka mimi na Mheshimiwa Rais tumewataka watu wetu wa serikali, mawaziri wakutane haraka kwenye ile tume yetu ya pamoja ya ushirikiano, waangalie changamoto tulizozizungumza jana ziondoshwe, ili nanyi wafanya biashara muweze kukaa kwenye nani zenu mkijua kwamba serikali imeondosha vikwazo, nanyi muondoshe vya kwenu, ili muweze kufanya kazi kwa haraka na tuone matokeo ya haraka. Wafanya biashara wa Tanzania ni mashahidi. Tulikuwa tunavutana hapa na Kenya, kila kinachokwenda hakipiti, hiki hakipiti na huku hakipiti, kule wakizuia na mkuu wa mkoa wetu naye asema kuanzia leo hakipiti. Lakini tulikaa tukaelezana ukweli. Tulikuwa tunachomeana kuku mipakani, dhambi tupu, viumbe wa Mungu, mnamwaga petroli mnachoma, haikuwa na maana. Lakini tumeondosha vikwazo, sasa biashara imekuwa mno. Ukiangalia figa za biashara Kenya na Tanzania imekuwa mno. Tunataka biashara ikakue kwa upande wa Uganda pia, ikakue kwa upande ule pia. Mheshimiwa Rais amesema hapa, aliomba tununue, sisi tununue sukari kwake, lakini walisikia statement za waziri wetu kwamba hatutanunua, hatutakubali. Sasa that was nonsense. Mheshimiwa Rais, tutanunua sukari kutoka Uganda. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, niwashukuru na nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuja kukubali kuwa nasi katika kongamano hili. Tunamshukuru kwa mambo mengi aliyotueleza. Kuna watoto wadogo wadogo wengi hapa ambao hawakupitia yale ambayo ameyaeleza, leo wameyajua. Naomba wote tukafanye kazi kwa pamoja. And economic development in Europe and America. That was our topic in university, early years in the universities. But then you have taken us through the new economic order, technologies and issues and environment. So we thank you very much for that incredible lecture. Your Excellency the President, let me also thank you for the progress that we have achieved towards implementation of the ECO project since your last visit here in Dar es Salaam, and that was May 20th this year. A number of key milestones have been achieved Toward the implementation of the project. Since then, we have received stronger support from the Ugandan government to implement key issues that underpin the development of the project. I was curiously listening to the presentations of what was discussed yesterday, and I'm happy to note that our experts have agreed to explore more areas of cooperation in the sector. EACOP project will mean less if other areas of mutual cooperation are not exhausted for mutual interest. So we are very happy, and I heard my Minister for Energy talking about the gas pipeline to Uganda, but also the LNG project here in Tanzania, which is going to add value to the EACOP project. So thank you, the symposium members, for your meaningful discussions. I also wish to note that delegates were acquainted with the opportunities this project presents in both countries. Therefore, it is my humble request to all delegates from the private sector to see those opportunities for the benefits of our country. It is your time, and I report it is your time. You must be up for the opportunities. Our two governments are doing everything possible to make sure private sector and local communities benefits from presence of the EACOP project and other projects as I have mentioned them. Mheshimiwa Rais, katika kukuza ushirikiano katika sekta ya mafuta na gesi, napenda kuwaarifu na kuwafahamisha wawekezaji na wafanyabiashara hususan Uganda kwa Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia Taasisi ya Utafiti na Maendeleo ya Viwanda TIRDO ina uwezo wa kutoa huduma mbalimbali za kibobezi ikiwemo kufanya ukaguzi katika vifaa, bomba ya kuhifadhi na kusafirishia mafuta na gesi kwa kutumia non-destructive test, yani NDT, na inayoharibu destructive test. Kuchomelea ambako kwenye sekta hii ya mafuta na gesi kunahitaji weledi na umakini wa hali ya juu wakati wa ujenzi, usimamizi na marekebisho. Nimefahamishwa kuwa usafirishaji wa mafuta yaliyochakatwa katika mabomba yanayopita kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine yatahitaji kukidhi vigezo na viwango maalum, ambapo serikali imeiwezesha TIRDO kuwa na vigezo hivyo. Aidha, TIRDO inatoa huduma ya mafunzo ya ufundi wa kitaalamu kwa wachomeaji, yani Certification of Professional Welders, ambapo wahitimu wataweza kukubali au kutambulika, kukubalika au kutambulika kimataifa katika shughuli za kuchomea vitu mbalimbali ikiwemo vifaa vya mafuta na gesi. Na ni matumaini yetu kwamba kile kiwanda cha Igunga watakao kwenda kufanya kazi pale ni mafundi waliofundishwa na TIRDO. Na hapa Mheshimiwa Rais, kwa kuwa hili ni kongamano la wafanyabiashara, hatuna budi kuzungumzia uwekezaji katika nyanja nyingine.